Bwana, nyumbani kwa Diamond Platnumz, kama wewe hujazoea makelele huwezi kuishi wala huwezi kukaa hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ni kelele mwanzo mwisho, watoto wanasumbua kwelikweli, vurugumai, mara huyu kashika kile, mara huyu kampiga na hichi, mara huyu analia. Yote hayo ni yanafanywa hapo nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz. Tunajua kwamba hichi kipindi cha likizo na likizo inakaribia kuisha. Sasa watoto hale haziishi, yani watu paka wameshindwa kuvumilia na wameamua kuondoka. Wamebaki tu wenyewe hapo sebleni, watoto wa Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Esma akiwepo na mtoto wa Queen Darleen, wameweza kuungana kwa pamoja kuendelea kucheza. Ni michezo ambayo wanayoicheza hapo sebleni, ni kelele tu mwanzo mwisho, na tayari Zuchu ameshawaonya. Zuchu amesema kwamba waache kelele, lakini Zuchu mwenyewe ameshindwa kuwatuliza, imebidi tu awaache na kuondoka kuelekea chumbani kujifungia, kukaa kimya. Hayo ndio ambayo yanaendelea huko kwa msanii Diamond Platnumz, kelele na bora tu likizo iishi warudi kwao, kwa sababu watu wameshindwa kuvumilia hizo kelele. Zimekuwa zikipigwa watoto vurugumai humo ndani. Kiukweli jambo hili limeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu kuweza kuwanyamazisha, lakini watoto wa Zari wanaonekana kwamba wao hawasikii, wao ndio wanaongoza kwa vurugu humo ndani sebleni, wanapiga kelele kwelikweli, na tayari wameshamfundisha hata NASEEB JUNIOR na yeye amekuwa asikii, yani vurugumai mwanzo mwisho. Wameendelea kubebana kama unavyoona. Mtoto wa Zari huyu ni Lani alimbeba mtoto wa Queen Darleen Dada B pamoja na mtoto wa Esma Taraji aliweza kumbeba NASEEB JUNIOR. Hizi ni vurugu ambazo zinaendelea hapo nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, ni kelele kwelikweli. Kama wewe hujazoea makelele basi huwezi kuishi hapo, utaondoka tu. Na tayari baadhi ya watu ambao wako hapo wameshaondoka, wako nje huko, na wengine wameenda kujifungia machumbani kama Zuchu amekwenda kujifungia chumbani kuepusha hizo kelele ambazo watoto walikuwa wakizipiga kwelikweli. Ni kelele tu wamekutana humo mida hii baada tu Queen Darleen kuweza kushare posti mbalimbali akiwa anaonyesha mashabiki jinsi gani watoto hao hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz wakipiga kelele, wakijiachia hapo nyumbani baada tu ya kuweza kukutana. Wako wanne lakini utasema wako 100, hizo kelele ambazo zinapigwa humo ndani, mara huyu kampiga na hichi, mara huyu kambeba, mara huyu kalia, yani vurugu mtindo mmoja hapo kwa msanii Diamond Platnumz. Bora likizo iishe, kila mmoja afungashe vilago arudi makwao, kwa sababu sasa wanapelekea watu wengine ambao wanataka ustaarabu kama wafanyakazi wa ndani wanashindwa kufanya kazi zao kutokana na hizo kelele vurugumai. Wakitandika hapo sebleni makochi, wanakuta tayari wameshatoa vitambaa vya kwenye makochi, mara wameweka meza pembeni, mara wamedondosha hichi, mara wamepiga kitu kimepasuka, mara wamedondosha glasi, yani ni vurugumai mtindo mmoja. Hayo ndio ambayo yanaendelea hapo nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, kelele ambazo zimeendelea kuhita ni za watoto hao wa msanii Diamond Platnumz, hasa watoto wawili wa Zari ambao ndio wanaongoza, ni vinara wa kelele, vinara wa vurugu hapo nyumbani kwa baba yao. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Asante sana.